Mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka Mwanza. Hivi ni viwanja vya Nyamhongolo, maonyesho ya Nane Nane. Kama ilivyo kawaida, mikoa mingi wanaendelea na maonyesho ya Nane Nane kama ambavyo hapa Mwanza tunaendelea na maonyesho ya Nane Nane. Jamani, niwaambie kitu, hela za maonyesho ni tamu, yaani ni hela tamu fulani hivi, kwa sababu zinakuja hivyo kama mvuke hivi. Kwa hiyo tunaendelea na maonyesho. Kama uko Mwanza, fanya kusogea kwenye mabanda yetu ili tukuhudumie. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunakupa ofa, lakini pia unakutana na mwalimu inaitwa Mkungwi ambaye amebobea kwenye masuala ya ngozi, unene, yani masuala yote ya afya. Unakutana naye, niko hapa. Kwa hiyo tunakutana mimi na wewe, tunazungumza, mambo yanakuwa mukide. Hapa niko na mmoja kati ya wateja walionitembelea na wamepata huduma nyingi sana kwenye banda letu. Atakwambia amepata nini na nini na ametokea wapi. Hilo ni la muhimu. Mambo vipi dia?
Poa poa, unaendeleaje dokta?
Naendelea vizuri. Umetokea wapi?
Mimi nimetokea mkoa wa Ruvuma, huwa nakufuatilia sana na leo nimefurahi sana kuingia jijini Mwanza.
Kwenye banda letu umeanza kufanyiwa nini cha kwanza?
Cha kwanza nilichofika hapa, kwanza nilisafishwa uso wangu ukakaa vizuri na ngozi yangu nikaona imerudia katika hali yake ya ubora. Pia swala la pili ambalo nimefanyiwa, nilikuwa na shida na mguu wangu. Mguu wangu huu umepata huduma, nilianguka muda mrefu, lakini kwa kuna kifundo kilikuwepo, lakini baadaye ukaniweka kwenye mashine ya kutengeneza mguu vizuri, nikaona kile kinani kimepotea, na baadaye umenifunga hii, lakini naendelea vizuri na imani nitapona.
Na tumboni?
Na jambo lingine, nilikuwa na mafuta mengi sana tumboni kama unavyoniona, ni kibonge na ni kibonge tena. Lakini nashukuru Mungu pia nimepata huduma ya mkanda, nimefungwa mkanda, nikapata joto zuri, najisikia furaha na naona raha.
Kwa hiyo utaendelea kupungua taratibu.
Na nitaendelea kupungua kuanzia leo, naanza kujiunga, napata juisi zangu, kila kitu, na imani nitapungua zaidi ya hapa. Nane Nane ya mwakani nimekuwa modo.
Asante sana. Tumekubaliana usipeleke peleke msasa.
Sili chakula kingi saizi ni kupunguza.
Alafu mdogo.
Ni sahihi. Nataka nikikufikia wewe Nane Nane ya mwakani lazima nirudi.
Ukinifikia mimi watakupointi. Yeye anasema oh, ana ngoma.
Na mimi nataka waniquality, lakini najua afya yangu imekaa vizuri.
Vizuri. Okay, mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya wateja ambao wametoka mbali. Achana na walio hapa Mwanza, wametoka mbali. Kwanza amekuja moja kwa moja kwa ajili ya kidonge. Lakini pia ukiangalia hapa kuna product nyingi ambazo amechukua kwa ajili ya afya yake yeye na familia yake, lakini pia kwa ajili ya afya ya ngozi yake. Katika product alizochukua kuna product moja hapa ni nzuri sana. Kwa wale kina dada ambao mnapenda karangi kamtume kale, unatumia hii usiku, inakusaidia kuvuta ngozi yako, lakini ngozi yako inakuwa ngumu na wewe unaendelea kuwa mzuri, unaondokana na rangi nyingi usoni, basi unakuwa ng'ari ng'ari kama wanavyokuona.
Kama wanavyoniona. Yes.
Thank you very much dear. Karibu sana Mwanza, na ukirudi Ruvuma waambie hivi, mimi nawapenda sana.
Asante, nashukuru sana. Karibu. Sawa. Sawa, na sisi tunakupenda sana.
Okay, let's go. Kuna vitu vitamu kama hivi unavyoona hapa hivi. Hizi ni sausage. Ipi ambayo iko tayari ni ile? Hii.
Hiyo ya mwisho kabisa, mwisho kabisa.
Hii. Ya moto.
Ningekuwa nimesimama kwa huku ndo zingetoka vizuri.
Hello. Hello.
Kwa nini usisimamie kwa huku?
Simamia huko. Hata kuongea siwezi.
Umeanza na swali yako sasa.
Hizi sausage vipi shogangu?
Sausage ni tamu, sausage nzuri kama unavyoona Flora. Wateja wako wanapokuja hapo kutengeneza uso, kufanya makeup, wanashushia sausage.
Karibuni sausage.
Sausage choma hizi ni nzuri.
Mnaziona eh? Za kuchoma, umeona? Karibu. Tamu sana. Aha.
Mambo ya Nane Nane kama unavyoona hapa. Watu wanakula, tuna wine hizo hapo za maloti, tuna window kuhenkeni, tuna sausage choma, mishikaki choma, ndizi za kuchoma.
Wanafikaje hapa jamani? Ni karibu na banda la Kibo Seed.
Kwenye mabanda yetu ndio pana taradadi kuliko mabanda mengine yote. Hapa ni kama tuko uzunguni.
Na mziki mnene upo, mziki upo hapa ni mpaka asubuhi. Ukija Nyamhongolo huku ni mpaka asubuhi.
Njoo ule. Hizi ukila unenepi. Tunaniona mimi eh? Akiamua unenepi. Njooni. Kwa hiyo Neema, hapa tunapata mishikaki, tunapata sausage.
Tunapata mishikaki, tunapata mishikaki choma, tunapata sausage choma kama unavyoona. Sausage tamu inachomwa na mwanamke.
Na sasa tuko naye tena hapa. Mambo vipi?
Safi.
Maonyesho ya Nane Nane unayaonaje?
Yaani hajachangamka kivile. Naona labda bado kwa sababu labda, lakini kule Bukoba mpaka sasa pameshachangamka. Lakini hapa sio wanakwama wapi?
Huku ni mjini. Hapa ni jiji. Kwa hiyo sio na haraka. Sawa?
Sio na haraka ndio.
Yeah.
Na naye
Vipi wateja wako wanaotumia dawa za vidonda kwa za Miracle Chai?
Yaani si niwaambie nini?
Hivi umeshaumwa tena kweli?
Bado.
Haumwi tena.
Sio,
Na unakula nini na hauli nini?
Na asubuhi nimekunywa hiyo dawa.
Na ukila dagaa, ndizi?
Niko fresh.
Vidonda tena?
Namshukuru Mungu.
Jamani, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo vinapona. Ukija kwenye banda letu uje na maji makubwa na korogea dawa bure.
Jamani, nimeona Bukoba ulikuwa na maji yako pale afu tunanunua, kwa nini
Asilia, asilia, yale maji asilia.
Kwanza
Kwa hiyo akuleta. So tunaendelea na maonyesho. Mwenye banda hili sauti yake imekauka na anaumwa vidonda vya tumbo, tumemhudumia. Baada ya siku mbili nitazungumza naye, atatuambia na hali gani kwenye vidonda vyake vya tumbo. Leo unaweza kuzungumza?
Naweza.
Vipi, asubuhi ulikuwa unaumwa vidonda?
Ndio.
Nikakutengenezea dawa Sasa unaendeleaje?
Kabisa. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri, sauti sasa hivi inatoka.
Sauti inaanza kutoka. Hii midoli yako unachukulia wapi?
Nachukulia Kenya.
Kenya. Lakini unapata grade A, sio?
Grade A, eh.
Midoli ni mizuri kwa kweli.
Yaani ni mizuri, ni mizuri.
Namba zako za simu basi waambie.
Namba zangu za simu 06 06.
Amesahau namba yake ya simu, tutarudi baadaye. Tutarudi baadaye. Hapa niko kwenye banda moja amazing la vijana ambao wanadili na masuala ya ardhi. Anakwambia ardhi ni mtaji, tunatoa ushauri kuhusu ardhi bure, tunauza viwanja na mashamba, tunapima viwanja na mashamba, tunasaidia kupata hati miliki ya kiwanja, tunachora ramani za aina zote, uthamini wa ardhi na nyumba, valuation wanafanya. Wako Mwanza, lakini kwa sasa wako kwenye maonyesho ambayo yamekuwa ni maonyesho kabambe ya wakulima. Ehe, habari yako mrembo?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret William.
Hebu tuambie chochote kuhusiana na banda lenu.
Kuhusiana na banda letu, tunahusiana na mambo ya viwanja, uuzaji wa viwanja, upimaji wa viwanja. Pia tunakopesha viwanja. Mtu anakuwa analipia kidogo kidogo, ndani ya mwaka mmoja anaweza kamiliki kiwanja.
Mwanza mnapatikana wapi?
Maeneo ya Mwanza tunapatikana Nyasaka Center.
Nyasaka Center. Aha, unaweza ukawatoa mawasiliano yako. Kuna watu ambao wako nje na wamekuwa wakinunua viwanja wanatapeliwa. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta anatuma hela kwa ndugu, amnunulie kiwanja, hamnunulii kiwanja. Inakuwa ni bla bla, anarudi anakutana hakuna kiwanja.
Hapana, viwanja vyetu sisi tunafanya ni vya uaminifu sana.
Namba za simu?
Namba za simu 07 0658 162 433.
Hebu irudie.
0758 162 435. Kuna namba nyingine 0620 56 24 35.
Asante sana na nimekupenda. Kamera ngumu eh? Kamera ngumu.
Kamera ngumu.
Jamani, kamera ionene hivi hivi. Kamera. Yaani kamrembo kametetemeka. Haya, Mshua, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Poa sana. Naona watu wengi wanakuja hapa, yani wanapanga foleni. Kwa nini watu wanapanga foleni kwenye banda lenu?
Kwa sababu tunatoa huduma yenye uhakika zaidi. Kwa hiyo na especially tumesambaza mabango kote, na ukiangalia watu wengi sasa hivi migogoro ya ardhi imekuwa mingi. Unakuta kiwanja kimoja watu wanauziwa mara tatu mpaka mara nne. Sisi hapa tunatoa ushauri pia, kabla hujanunua kiwanja inabidi ufanye utathmini, ujue kiwanja chako kwamba kimeshamilikiwa na mtu au kina mgogoro wa aina yoyote. Pia ndo tunahusika na hivyo.
Mimi nimefurahi sana hapo uliposema kwamba kiwanja kimoja kinanunuliwa na watu zaidi ya mmoja. Ni utapeli mkubwa. Hata mimi mwenyewe nishapigwa milioni 30.
Sawa.
Nilinunua kiwanja mwanangu na nikapewa na mkataba. Lakini kile kina balozi, sio mwenyekiti wa mtaa akasaini. Kumbe bwana mwenyekiti alitengenezwa, mkataba ulitengenezwa, kiwanja kilishauzwa zaidi ya mara 4. Mimi ni watano. Kwa hiyo hivi vitu vipo na vinasumbua watu wengi sana.
Yeah.
Lakini pia ukianza kesi inakuwa ni kesi, unajua kesi ya ardhi inachukua muda mrefu sana.
Sana.
Lakini unakuta ulikuwa unataka kujenga, kwa hiyo inakuwa inakurudisha nyuma. Kwa hiyo ninawashukuru sana, nadhani nitakuja niongee na nyie zaidi. Hii inabidi nipige story na hawa binadamu zaidi. Kwa hiyo nitarudi tafadhali. Sawa? Nipe tano mwanangu. Oya, oya, kamera, kamera. Ni cha tofauti sana na watu wengine.
Vipo vingi sana vizuri quality ambavyo huwezi kuvipata sehemu yoyote kabisa. Zaidi kwenye banda langu. Yaani waje.
Na ukitoka kwenye hili banda unaenda wapi?
Huwa nipo Liberty, mtaa wa Vyombo, jirani na Coconut Hotel.
Ah, okay. Na vyombo vyako ni kipi ulichonacho ambacho wengine hawana?
Vipo vingi, kuna masufuria makubwa, kuna water dispenser, kuna friji, kuna freezer, kuna mashine za kusaga nafaka zile kubwa, kuna washing machine na kuna deep fryer zile kubwa kabisa, yani huwezi kuzipata sehemu yoyote zaidi ni kwangu.
Na hebu waambie ambao wanataka kuja kwenye maonyesho wanakupata wapi?
Nipo Liberty, mtaa.
Hapana, hapa kwenye maonyesho.
Nipo jirani na Kibo Sidiko, barabara ya City Center.
Hawa ni majirani zangu, kwa hiyo unajua siku zote jirani mpambanie. Huyu ni jirani, ana mashine, ana vitu tofauti kwa kweli. Ana mahotpot ambayo ukinichinja mimi naingia mule, napotelea na kucha na viatu vyote, unanifunika na sipoi. Si ndio?
Kabisa kabisa kabisa.
Okay, mtazamaji, tunakwenda kwa Kibonge hapa.